Okay, leo hii tunaenda kuangalia computer specification. Tunaposema computer specification, kiufupi ni kwamba tunamaanisha ni uwezo wa kompyuta kufanya kazi. Ili kompyuta iwe na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lazima iwe na vitu gani? Leo tunakwenda kuangalia. Watu wengi wanapokwenda kununua kompyuta, unakuta wananunua kompyuta katika muonekano mzuri, kompyuta na muonekano mzuri, ina skrini kubwa, ina rangi nzuri, basi mtu huinunua bila kuangalia ina uwezo gani wa kufanya kazi. Lakini mwishoni anapokwenda kuitumia anakuta ni kompyuta ambayo haiwezi kufanya kazi vizuri, na hapo ndipo matatizo yanaanza. Hasa leo hii tunakwenda kuangalia vitu vifuatavyo. Cha kwanza tutaangalia CPU, tutaangalia RAM, tutaangalia hard drive, tutaangalia operating system, na then tutaangalia ni jinsi gani ya kuweza kuangalia computer specification katika kompyuta yako ambayo labda haijawa labeled pembeni. Cha kwanza tunakwenda kuangalia kuhusu CPU. CPU ni kifupi cha Central Processing Unit. Ni kama kichwa cha kompyuta. Ni sehemu ambayo kila kitu kinachofanyika kwenye kompyuta lazima kipite pale. Ukitaka kufungua file lazima lipitie pale, lazima utume taarifa kwamba nataka kufungua file, then CPU yenyewe inapokea taarifa yako na inaweza kukusaidia kufungua ile file. Unataka kufunga file, yenyewe ndio utatuma taarifa kwamba nataka nifunge file, then yenyewe inakusaidia kufunga hilo file. Kwa namna nyingine, watu wengine wanaita CPU ni kama kichwa cha kompyuta au ubongo wa kompyuta. Na kiukweli ni kwamba kila kitu unachokifanya katika kompyuta yako lazima kipite katika CPU. Kingine ni kwamba CPU ziko za namna nyingi nyingi. Kuna aina kuu ambao tunaifahamu nyingi ni Intel Core. Intel Core zenyewe pia zimegawanyika. Kuna Intel Core i2, i3, i7, i5, i7, i9 na vitu kama hivyo. Lakini kadri zinavyozidi kukua kwa namba ndivyo na uwezo unavyoongezeka na uwezo wa kutumia umeme pia. Kwa mfano tukianza na Intel Core i3, yenyewe ina core mbili na ina uwezo wa kutumia wati chache tu, wala haitumii umeme mkubwa sana. Lakini tukienda kuangalia katika Intel Core 5, yenyewe Core 5 ina core 4, yani ina core 2 hadi 4, lakini pia ina uwezo wa kutumia umeme mwingi kidogo ukilinganisha na i3. Tukienda i7, yenyewe ina core 2 hadi 8 na ina uwezo mkubwa wa kuweza kutumia umeme. Kwa hiyo kadi inavyozidi kuongezeka gharama yake inaongezeka na pia uwezo wa kutumia umeme unaongezeka. Kila processor ina speed yake ambayo imekuwa measured. Speed yake inakuwa imepimwa katika gigahertz. Kwa hiyo ukienda kuangalia katika computer unakuta kwamba imekuwa located kama gigahertz. Lakini pia kila kompyuta inakuwa na processor yake na processor inakuwa na speed yake. Na tunaposema speed ni ule uwezo wa kucomplete cycle moja. Tunaposema cycle pia namaanisha ni ile uwezo wa kucommand kitu, then CPU ika receive command ulio command na then ika respond. Hii hapo ndo cycle moja. Kwa mfano, nataka kufungua folder, nabonyeza na double click ile folder. Nikisha double click, then taarifa inaenda kwa CPU ni kwamba ile double clicking inamaanisha nataka kufungua lile folder, then yenyewe inaruhusu ile folder liweze kufunguka. Hii hapo ni cycle moja. Kwa sasa ni jinsi gani na respond nitakapo double click. Hiyo sasa ndio speed, kwamba inaweza kufanya vitu kwa uharaka namna gani. Lakini CPU ina muonekano kama huu hapo, kwamba kwa muonekano wa mbele na wa chini. Hiyo hapo ni mfano wa Intel Core i7. Sasa tunakwenda kuangalia labda ni jinsi gani RAM inafanya kazi. Namaanisha CPU. CPU yenyewe kazi yake ni kama hii. Nataka kufungua hii hapa folder ina jina kama assignment. Hii assignment nikibonyeza hivyo inafunguka. Umeona? Imefunguka kama hivi. Hii hapo ni assignment. Kwa hiyo ili iweze kufunguka hii ni kwamba RAM, na maanisha CPU, ndiyo iliyofanya kazi. Kwamba CPU ndo imepokea taarifa ya kwamba nataka kufungua hili folder kwa kudouble click, then yenyewe ikanisaidia ikaenda kulifungua. Lakini pia nikitaka kulifunga ni kazi ya CPU pia. Nikibonyeza hapa yenyewe ndio imepokea taarifa kwamba huyu anataka kufunga ili folder na ndio maana imefunga. Hiyo ni kazi ya RAM ya CPU. Then tunakwenda kuangalia kazi ya RAM. RAM yenyewe kwanza jina lake ni Random Access Memory.
Na maana yake ni kwamba hii ina uwezo wa kukuhifadhia vitu kwa muda na uwezo kuviangalia kama unauhitaji. Kwa mfano, mimi naweza nikawa nimefungua vitu vingi sana ambavyo naweza nikavitumia katika kitu nachotaka kukifanya kwenye kompyuta. Hasa yenyewe inanisaidia kuvihifadhi vile vitu vinakuwa vipo background, imefunguliwa vile vile, havijifungi tena, vinakuwa vimefunguliwa. Kwa hiyo yenyewe inanihifadhia vitu kwa ajili ya kutumia kwa muda. Lakini pia ziko za aina mbili RAM. Kuna SRAM pamoja na DRAM. SRAM yenyewe tunasema ni stationary RAM au static RAM, lakini ninamaanisha static RAM. Lakini DRAM yenyewe ni dynamic RAM. Static RAM yenyewe ina gharama kubwa kidogo na pia ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi kulinganisha na DRAM. Kwa hiyo pia ina gharama katika manunuzi yake. RAM zinakuwa katika muonekano wa chip kama hizi hapo, lakini pia zipo katika muonekano mbalimbali, sio kwamba zote zinaonekana katika muonekano huu. Mfano mzuri ni kwamba tukienda kuangalia kazi ya RAM, hapa pembeni mimi nimefungua vitu vingi sana viko background. Ukiangalia hapa kwenye folder, ziko folder tatu ambazo nimezifungua na zenyewe ziko vile vile, wala hazija na effect yoyote. Pia tukienda kwenye Microsoft PowerPoint ziko slide mbili ambazo nimezifungua wala hazina shida. Tukienda Word nimefungua document lakini na yenyewe haina tatizo yoyote ikiwa iko vile vile. Tunaenda tunakuta kuna poti player hapa, video player nimeifungua. Kwa hizi zote zimehifadhiwa na RAM, kana kwamba nikitaka kuzitumia kwa muda wowote ule naweza nikazitumia bila shida. Then tunakwenda kuangalia kitu kingine kinaitwa operating system. Operating system hii ni uwezo wa kompyuta kufanya kazi na yaani ina operate vipi vitu. Hasa ziko za aina mbili, kuna 64 bit na 32 bits. 64 bits ina uwezo mkubwa sana ukilinganisha na 32 bits. Ukiangalia ni kama mara mbili ya. Lakini ukiangalia uwezo wa kufanya kazi wa 64 bits ni kwamba ina uwezo wa kuperform vitu milioni kadhaa ukilinganisha na 32 bits. Kwa hiyo kama unataka kununua kompyuta lazima uhakikishe angalau ina 64 bits, kwamba uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kazi. Lakini pia tunaweza kwenda kuangalia kitu kinaitwa hard drive. Hard drive hii ni memory. Hii ni memory. Ni memory ambayo inahifadhi vitu vyote katika kompyuta. Yaani kila kitu kilichopo kwenye kompyuta basi kimehifadhiwa katika hard drive. Hard drive zinatofautiana katika ukubwa. Ndivyo ilivyo kama vitu vingine. Kwa hiyo hard drive kubwa ina uwezo vile vile mkubwa wa kuhifadhi vitu ukilinganisha na hard drive ndogo. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Hard drive ipo katika muonekano kama huo, lakini pia hard drive na zinatofautiana katika ukubwa, na hii hapo ni mfano mmoja wapo ambao ni ya HP. Asante kwa kusikiliza, lakini kabla hatujamaliza tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukaangalia computer specification katika PC yako au katika kompyuta yako. Kwenye kompyuta yako cha kufanya ni unaenda kufungua tu File Explorer. Ukishaifungua kama hii hapa File Explorer, then naenda kwenye file moja inaitwa This PC. Zinatofautiana, kuna PC zingine au kuna kompyuta zingine, hiyo This PC yenyewe imeandikwa my computer, nyingine imeandikwa computer, lakini kiufupi ni kwamba unaenda katika shortcut ambayo imebeba kila kitu katika kompyuta. Hiyo hapo ndipo utakapoenda kubonyeza kwenye properties. Ukibonyeza properties then inafunguka kama hivi kukuonyesha properties za kompyuta yako. Kwa mfano ya kwangu hapo ina Windows 10, lakini processor yake ni Intel Core i3, ina speed ya 1.9 GHz, lakini ina RAM ya 4GB, system type yenyewe ina 64 bits ambayo ina uwezo kidogo. Naam, hivyo ndivyo tunaweza tukaangalia uwezo wa kompyuta. Asante kwa kunisikiliza. Asante.